Tuanze tena upya.
Hapo zamani za kale wanyama waliungana kuchimba kisima ili kuondokana na tatizo la uhaba wa maji. Wote walichangia mradi wa uchimbaji kisima. Si simba, si ndovu, si tumbili, si chui, si fisi wala si nyati. Lakini sungura alikataa katakata kujiunga na wanyama wenzake kwenye mradi huo. Wanyama wenzake walienda kwake kila uchao kumtaka awasaidie, lakini ng'o, hawakufua dafu. Sungura alikuwa tu analala kwake mchana kutwa na usiku kucha, hajali wala habari. Basi wanyama hao walipoyafikia maji walifurahia na kushangilia si haba. Walifanya karamu kubwa kusherehekea mafanikio yao. Aidha, walipanga mikakati ya kudumisha na kulinda kisima chao adhimu na adimu. Simba aliyekuwa mfalme wa wanyama wote alisimama na kusema, kipo hiki kinyangarika kiitwacho sungura kilichokataa katu kuungana nasi katika uchimbaji wa kisima. Tumesumbuka peke yetu, tumenyanyasika chini ya jua peke yetu. Sungura amejitenga nasi, lake kubwa kutucheka na kupiga ubwete. Basi niambieni, je, tukiachia kinyangarika hiki kuteka maji kisimani mwetu? La! Wanyama wote walinguruma kwa sawia. Basi tufanyaje? Lazima tuweke mlinzi. Papo hapo wanyama wakakata shauri kwamba kila mmoja wao atakuwa na zamu ya kulinda kisima dhidi ya udowezi wa sungura. Zamu ya kwanza ilikuwa ya fisi. Asubuhi na mapema sungura alichukua kamba ya katani, mtungi na kitoma chake cha asali na kuelekea kisimani. Baada ya salamu, sungura aliomba fisi amruhusu kuteka maji. "Nenda huko goigoi," alisema fisi. "Ulikuwa wapi wenzio tulipokuwa tunamenyeka kuchimba kisima? Basi kaeni na maji yenu yasiyokuwa na utamu." Sungura alijitapa. "Mimi ninayo maji yangu yenye utamu wa kupindukia. Hebu nionjeshe kidogo." Fisi alianza kudondokwa na mate. "Siwezi, nionjeshe tafadhali." "Basi maji haya mtu hayanywi mpaka kwanza afungwe kamba mtini." "Nifunge basi." Ndipo sungura akamfunga fisi mtini. Kisha akaanza kucheka. "Lo, maji yangu sikupi, fanya utakavyo." Sungura akateka maji kisimani akaoga. Akajaza mtungi wake na kuyachafua maji ya kisima yaliyosalia. Akaenda zake. Wanyama wengine walipokuja walimkuta fisi amefungwa mtini na maji yamechafuliwa. "Jamani fisi, kwani kulikoni?" Fisi aliamua kudanganya ili kuepuka lawama na fedheha. "Ni majitu makubwa 40 yaliyokuja yakanikamata na kunifunga, yakateka maji na kuchafua kisima." Siku iliyofuata mnyama mwingine akawa kwenye zamu. Mambo yakawa yale yale. Sungura anarauka mapema, anakuja anamtamanisha asali na kumfunga Gotini kama shati. Kisha anakataa kumpa yale maji. Anatumia maji, anabeba mengine na kuchafua kisima. Si chui, tumbili, si ngiri, si tandala, si mfalme simba, wote walihadaika kabisa na kusingizia majitu makubwa kuwavamia kama mbinu ya kuepuka lawama na fedheha. Mwishowe ilikuwa zamu ya kobe. Kobe alijipaka gundi kwenye gamba lake, akajibanza kisimani kuyasubiri hayo majitu. Sungura alipofika kisimani hakumwona mnyama yeyote. Akajisemea mwenyewe, "Sungura oye! Lo, wapumbavu hao wote wameniogopa. Mara hii nitayateka maji bila kizuizi chochote." Akapiga hatua kuelekea ukingo wa kisima. Akakanyaga ganda la kobe lililokuwa na gundi. Akaganda mgongoni na kobe habanduki. Akapiga yowe. Wanyama wakatoka majumbani mwao na kukimbia kasi kuelekea kisimani. Ndipo walipogundua kwamba hasimu wao sungura amekamatwa. Wakamwadhibu vikali.
Kwa hivyo kutoka pale nataka tuangalie hurafa. Andika hurafa kama vile nimekuambia. Na hurafa ni ngano zenye wahusika wanyama. Wahusika hapa ni kina nani? Kuna sungura, nani mwingine? Simba, ngiri, nyosha mkono sasa. Aha. Fisi, kobe, tumbili, chui, tandala, ngiri, nyati, ndovu. Kwa hivyo ni ngano zenye wahusika wanyama. Wakati wote ukiulizwa hurafa ni nini, unasema tu ni ngano zenye wahusika ambao ni wanyama. Na tumeona hivyo kwenye ile hadithi yetu. Kisha pili, kuna hizi hurafa huwa na makundi mawili. Kundi la kwanza huonyesha asili ya tabia. Yaani tabia zilitoka wapi, tabia fulani au mahusiano, jinsi watu wanahusiana. Kwa nini watu wanahusiana hivi? Labda kwa nini wanyama hawa hawaelewani, si ndio? Kwa nini wanyama hawa wana tabia fulani? Na pia pili, kundi la pili la hurafa huonyesha ujanja wa wanyama. Kama hapa ni mnyama yupi alikuwa mjanja? Sungura. Kwa hivyo inaonyesha asili ya tabia fulani au mahusiano. Hilo ni kundi la kwanza. Na kundi la pili huonyesha ujanja wa wanyama. Sifa za hurafa. Ukitaka kujua hii ni hurafa utajuaje? Ngano ambayo umepewa pale kama ni hurafa. Kwanza wahusika tumesema ni wanyama. Tumewataja. Haya. Pili, kuna wale wanyama huwa wamepewa tabia za binadamu. Tabia zao ni za binadamu. Kwa mfano, tabia gani wanafanya kama binadamu hapa? Nyosha mkono. Tabia ambayo wanafanya, wanachimba kisima vizuri. Tabia nyingine ya binadamu, wanateka maji, wanalinda kisima, wanaongea, si ndio? Wanaongea. Kwa hivyo wakati wote wanyama hawa huwa wanapewa tabia za binadamu. Pia hutoa maadili. Maadili ni pale ambapo unafunzwa, si ndio? Unatolewa maadili fulani. Kwa hivyo ni maadili gani unapata pale? Maadili ambayo unafunzwa pale kwenye ile ngano ambayo tumesoma, ile hurafa. Maadili gani unapata pale baada ya kusoma? Umepata maadili gani? Yaani unaonywa kuhusu nini? Unaonywa kuhusu nini? Na? Usijifanye mjanja, si ndio? Aha, weusi. Vizuri sana. Wawe na muungano, muwe na nini? Ushirikiano, si unaona? Vizuri sana. Pia sifa nyingine hutoa matumaini, hutoa matumaini. Baadhi ya hurafa hutoa matumaini.
Yaani inatoa matumaini kwa wanyonge. Japo wanadhulumiwa, mwishoni watafanya nini? Watashinda, si ndio? Kwa mfano nani alishindwa mwishoni? Sungura, si ndio? Wakati ambapo alienda akakanyaga lile gamba la nani? La kobe, si ndio? Inakupa matumaini hata kama utakuwa mnyonge vipi au utapata shida vipi, mwishoni utafanya nini? Utafanikiwa. Na pia huwa wakati mwingi pia kuna umuhimu wa urafa, lakini umuhimu nataka nikufunze kidato cha pili.